Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasako Awards. Kasaco TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyago man, ambuzi la mambuzi. Nyago man, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, nyago man, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasaco TV, we make it happen.
Bana, karibu sana. Leo ni siku ya maswaga kabisa. Nimekutana na mzee mwingine wa swaga hapa, sio mwingine bana, ni ECHIBA Samaki. Mimi nikwambie kitu kimoja, ndo mara ya kwanza namuona ana nywele. Yaani leo ndo siku ya kwanza kabisa namuona ana nywele. Hey bro, mimi naitwa Raston Foji, mme wenu ndivyo wanavyoniita watoto wa mjini. Nyuma ya kamera kasimama Sele bana. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Instagram, TikTok, Twitter pamoja na Thread. Tunaitwa Kasaco KTS. Nenda pale kafollow, tuendelee kunogesha upendo, au si? Kaka, inakuwaje?
Salama.
Kwema.
Usalama umekaza niko.
Swaga kama zote yani.
Swaga boy.
Swaga boy.
Kipara wa mama, kipara wa manyamani.
Sawa, hivi jina la ECHIBA Samaki limekujaje kwanza?
Kuna siku nilikuwa kantoni. Sasa nikawa naona nilikuwa natega makila. Na shimo na heswe chile manga. Nikaanza
Chukua.
kuzifukuza zingie mu makira. Na si chakula make echiba yana hina. Nikasema hata zile samaki ile siku hazikusikwako. Nikasema hata kwa hiyo mimi acha nijiite hili jina kwa sababu nilijivurugia mwenyewe, akili zangu haziko sawa. Ndio nikajiita Kichiba Samaki.
Au si? Ya. Umekuwa sana na Gatuso Wanyanga. Hivi ilikuwaje mpaka mkawa wote pamoja yani?
Sisi tulikuwa pamoja, tulianza kuwa pamoja toka kwenye movie ya nani ya Itumbuka kwa Erasto kule kwa Moze Public. Siku ile ndo tulikutana, tukawa tunaongea. Tulipendana tu siku ile, yani tutokea kupendana siku ile. Tukawa tuna jamaa akaona kwamba kuna chombo kingine hapa, acha nishirikiane nacho. Ndo akawa ananishirikisha sasa yeye kwenye movie, kwenye
Ya, Mwamba anadai kwamba mlisoma wote kwanza huko miaka ya nyuma, afu mlikuwa mnaongoza sana kufanya fujo.
sisi. Kutoka nyumbani kwetu kule tulianza kusoma.
Fujo nyingi sana shuleni.
Ndio maana tukumalizaka masomo.
Hivi ni adhabu gani uliwahi kupewa shuleni alafu mpaka hivyo unaikumbuka?
Mimi ni nabe makuru ubanda bi. Nilikuwa nakaa hivi miguu huku yulu huku. Na sichu na bimu chukuma ule mwalimu kwanza nankania. Nilikuwa natetemeka mpaka naluibulaka ali asimango. Hiyo siku akile kukwaka mkichwa ilikuwa sena dumbukia mwezi.
Ukapata zero.
Lolo usiku nalo kwanza ilikuwa siku ya interrogation. Shikinga na lutumi abile na shiro chukuma okai ole shimina siso. We olo longe landani mule mange meso na anwa na membe juu ya adhabu yake. Kwa hiyo ile siku nilihangaika sana.
Mwaka umeisha na Gatuso kunyakua tuzo mbili za kipengele cha mchekeshaji bora wa mwaka. Kwa nini wewe hukugombea kwenye hivyo vipengele?
Mimi sikuwa na simu kipindi hicho, sijakuwa na simu.
Hivi mkigombea wote si unampiga chini kabisa hivi?
Tukigombea wote inatokeana na kisi kazi zitapokelewa.
Lakini unaamini mwaka huu utamfunika, si ndio?
Au mwaka na mimi utakuwa wa kwangu.
Mwaka ni wako huu. Yeah. Unajisikiaje kuwa kwenye tasnia ya comedy?
Kwenye tasnia ya comedy. Yaani hapa ndio maana nilisema samaki mkizio. Nilimungu tena nilimubwata no sina relax. Na relax. Yaani hapa wamenifika. Kwanza nikienda kwenye movie ukinipa fasi za serious nachezaga, lakini sichezagi na mood. Lakini nabani lembiane. Sicho songolo. Naonaka hapa kabisa, hapa njoo kwangu hapa.
Yes. Kwenye ngoma mlioshiriki ya Chumbo kuna comment zilikuja pale, sijui kwa nini mmehusishwa, kwa nini mmeshirikishwa. Kwanza ilikuwaje mlikutana na Chumbo na mpaka mkafikia kwenye kushiriki naye kwenye ngoma?
Unajua sise ni wasanii. Wale wanaotuchukulia bado wadogo, lakini sisi ni wasanii wakubwa. Wale majamaa walitutafuta. Walimtafuta Gatuso kwenye simu yake, wakampa mchongo. Oya vipi na vipi na vipi, wakazungumza wakamaliza. Ikafika siku, ikafika stage wakaenda kuimba wimbo wao huko. Wakasema video inatakiwa tushuti na hawa majamaa. Ndio wakawa wanatupigia simu, tukaenda kushuti. Kwa hiyo bale motenda bibyo.
Maneno sasa.
Bale benye bako nasema aseme sise hatufai kuonekana katika nyimbo za gospel. Peti mwemwe na sise hatulingani. Obe abe amtwete ele entwele tentembere. Sise hatuko watani na wewe sise. Unasikia Israeli kwa natafuta minero ya kucheza na watu, ya kucheza na watu. Sisi hatucheze waki sisi. Na wale wengine bako naandika ile ma comment kuma comment aseme malifanya mubaya kututia kwenye. Mshasikia siku moja tu tulibaniwa bulozi. Ama washitomona twayo Kilimanson, eti Kilimanson. Freemason. Kwa hiyo mjiserebeshe sana. Sisi ni watu wa Mungu. Ala, ini ni kibuchiwa emak. Mchungaji Echiba.
Hapana Emak.
Imakashi kabo mbona kanisa tana tulai.
Yeah. Mwezi wa pili tarehe 14 kuna ndoa hapa ya wewe na Dogo Zuu. Hivi uchumba ulianza lini kwanza kati ya wewe na Dogo Zuu?
Dogo Zuu alianza kunitafuta yeye mwenyewe. Oya, alianza kana simu, mume uko wapi? Hii. Ulonge macho anyago. Longa shiri mubuchire mume ule itobe ni ano mango bale molonda ndine bokoni. Nikaitika salama nke aje. Ase salama. Oh bwana mimi ndio hivi nitokea kukupenda bwana. Nikamuuliza uko atafuta nini kuibona ne? Yule molondani nibula kwena Nyagomani. Asema hapana, mimi bwana nitokea kukuulizia njoo hivyo wewe sasa ndo dereva kazi kwako. Nikasema hawa nishile molonda hao. Nikorogo. Hawa nishile molonda Dogo Zuu. Nikamkaribisha kwenye moyo wangu. Akaingia. Bino hashikiwa. Kwa hiyo ndoa iko ya Dogo Zuu na Echiba Samaki mzee wa Swaga Boy kipara wanamani.
Sasa tokea huu uchumba umeanza hivi, Nyagomani hajawahi kukutafuta kwa lolote, labda kukuuliza oya, mbona hivi yani?
Ni angaliki kimya siigwa prepare nini ngale mo prepare wa wingomba shike. Sasa na yeye kitu yenye atayua. Dogo Zuu niko nafanya naye ndoa na kwake nitakuwa nafika kwa Nyagomani na mima numango ulya heo ngani tambi nitikwe nikula lakini nke na beba na nshenga atakuwa ni follow bokati
Ya, kitu gani ambacho tutarajie siku ya ndoa? Nani utamwalika aende kuburudisha siku hii?
mrubuti ta
Mburudishaji siku hii.
mburudishaji Gatuso Anyanga na Diki
Gatuso Anyanga alisema kwamba wewe upo tayari kabisa hata kumuuza mke wako na kila kitu ili umuoe Dogo Zuu.
na bora paivela hapo eshira ale mimi sikawi yake na kuamua, ndo maana akili yangu mimi naijua mimi mwenyewe.
Hivi mteja wa kumnunua mke wako tayari ashapatikana.
Ndapatia Gatuso yeye anakuwa na babibi ba mingi ayetu na ule
Kwa hiyo Gatuso ndo mteja.
Ni nitampa wa bure, sitaki vya kununulia. Mango longe ninakumbu ayona yo mbona wane machi.
Baba wambaka bana.
Kwa hiyo akimchukua si ndo amemchukua jumla hivyo, utakuta tayari ni mjamzito na watoto wameshazaliwa.
Kuzala. Ongeze mwingine mtoto kufomu ya Gatuso. Lakini mimi ndoa na Dogo Zuu ili muoba. Tena tuko naanzia Makere. Ile mohela haja gate yani. Tunatembea paka ku 14 ndoa iko youth center pale. Umeona naja suti hapa ni ile yangu yenyewe nakwaka nayo. Ole suti naboshonesha suti. Kwa hiyo machana nabo ntengenezesha lushungi, tuisha nunua lushungi na kila kitu. Kwa hiyo kenye kinabakia hapa tu ni ndoa na Dogo Zuu.
Siku hiyo pia wana show, Nyagomani ana show pamoja na kundi zima ya Kirui. Unadhani utaweza kumtoa siku hiyo ya show ende mfunge ndoa ama mnaenda wote siku hiyo kwenye ndoa?
Kwanza inatakiwa twende wote kwa sababu yeye hatapata nafasi ya kufanya show. Ili alolebyo atalia muni na hakika bino Nyagomani ule labo ulubile angachwichibiriro atalia samboso. Atalia.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Ikitokea sasa siku ya ndoa Nyagomani anaweka kipingamizi, oya hakuna kufunga ndoa na Dogo Zuu. Wewe unafanyaje siku hiyo?
Asiniletee ile burefu yenyiko naye yenyiko naongeza ongeza na bilato ya madodani. Aseme mimi anaweza nivurugie. Nyago, uwezi nivurugia peti. Kwanza kakimu na kuzidi na leimu yani ihende ube wafela. Uli mwa miliki miliki bademu bile peti. Yaya
Nyota ana nyota, ana nyota
amna nyota, nyota yake ni ya punda. Sisi tuna manyota. Amona ki nyota yenyewe inatokaka hapa. Ile inakuwa ni yangu. Ile nyota ikiwa mbona nyota ya nini? Nyota
ya alfajiri.
ya fajiri ndio ya kwangu inang'aa. Kwa hiyo mimi ndo napaswa kumiliki mademu. Ni ile wake machi namuona abo watu wa muziki.
Yeah. Tunaandaa nini mwezi wa kwanza kama kundi la Revolution Empire?
Kuna mzigo unashuka unaitwa Pastor Maswaga.
Na Pastor ndo wewe mwenyewe.
Mchungaji Unule ya. Swaga boy.
Kwa nini Pastor wa Maswaga sasa? Kwa nini mmeamua hilo jina?
Pastor Maswaga. Tuko napenda tujibie wale wote bapeti bali tutukana, sisi hatuwezi kuonekana kwenye nyimbo za nani. Wanatakiwa wajue kama na sisi tuna uwezo wa kufanya vitu vya kimungu japokuwa tutavifanya kwa kuchekesha.
Yeah. Baada ya tuzo kutoka, maneno yalikuja kwamba Gatuso hakustahili kuchukua tuzo ya mchekeshaji bora na maneno mengi kama hayo kwamba labda aliwahonga majaji na nini. Wewe hili unalizungumziaje kwanza?
Wale wanaosema vile watakuwa wamemonea kwa sababu vigezo vyote vipo. Hakuna mchekeshaji bora aliowania kama yeye, aliyostahili kupata zile tunzo kama yeye. Mimi sina uhakika na wale ambao walikuwa wanawekwa na yeye. Hamna. Wale wengine wote walikuwa ni makomedian, lakini hamna brother, msema kweli mpenzi wa Mungu. Ile ilikuwa ya Gatuso.
Mtu akileta kiasi gani hawezi kufanya na wewe kazi?
Inatakiana na maongezi. Inatakiwa tukae chini tuongee ili, lakini siwezi kusema kiasi cha hela. Kwa sababu kuna kazi zingine nishawahi kufanya za fair kabisa, anakuja for free, tunafanya kazi. Lakini minero yangu itafute tuongee. Yani hakunaga ugumu, mimi kwangu hakunaga ugumu japokuwa nakuwa mkali mkali. Lakini kwenye masuala ya hela nakuwa na poa.
Mbele ya shilingi unatulia.
Ya wana ondi babatine viungo byose vya mweko. Le ibabatine viungo ya faranga. Sasa vingine viungo vyote niguse kiungo yangu ya faranga. Nina bitambwa mwo mweko yeshira taki omolulu tambo ya faranga. Cheza na hicho kitambo changu hapana.
Au si? Ni mwanamke wa aina gani huwezi kuingia naye kwenye mahusiano?
Mwanamke wa sura ya mubaya sana. Mwanamke wa mweusi mweusi sana. Au wanawake hamna. Na mwenye kiko kama kimbao mbao siwezi kuingia naye kwenye mahusiano. Sema Dogo Zuu. Sijui kama nilikripote. Ai kana bambela dao.
Na ndoa ndo ushatangaza tayari.
Ndio nishatangaza ndoa. Yule mwana machana bambela dao mpaka Dogo Zuu wake mwekole wao wasiwase sana. Lakini ndio hivyo tunaenda kuunga ndoa.
Lakini si ni modo?
Modo wa wapi atabo modo? Mko mnachagula watu wa kukua ba modo. Kamwili kako saka ba francophonie ye kataye française. Hata bachunguta bakiona ile myakweletele. We ulikula nini we? Wakonda machi.
Kwa hiyo utamlisha nini sasa anenepe? Umeandaa nini sasa ili anenepe?
Nyagomani ale moteseli ni machi. Ale ahachi wa nini? Baby, chochote utakachokiomba nitakupa. Hata kukubeba mgongo, siku moja nitakuwa nakubeba, ingine siku unanibeba na mimi.
Mnabebana yani?
Anatakiwa anenepe. Anenepe kabisa.
Sawa. Mwaka huu tunakuelekea ili kupunguza sasa maneno ya wenye chuki. Tukimaliza Pasta wa Maswaga tunaenda na nini na nini, yani mwaka mzima huu nini kipo yani?
Tukimaliza huu mwezi, kuna kazi zipo nyingi tu zipo kwenye daftari zitakuja. Japokuwa hazijapangwa jina, ila zitakuja tu muda si mrefu. Inatakiwa twende na kazi sasa. Huu ni mwaka wa kazi huu.
Ya, ni mtu gani ambaye ulikuwa hauamini kama tutavuka naye mwaka huu na lakini amevuka?
Mtu ambaye nilikuwa naamini kwenye kazi ama kwenye maisha ya kawaida.
Yaani maisha tu ya kawaida, mashabiki, kuna wadhamini na nini, ulikuwa unaona kwa hali ya huyu jamaa huu mwaka atoboi, lakini bahati nzuri tuko naye mpaka mwaka huu.
Hale wetu nsani ampaya. Ampire ule Emery. Ule witu mwana ulya. Brother. Emery unayo mbona hata inu ikanga bino Emery kanu nyaka ule mwe ewe bino. Asili moseba seba nyumba Emery. Lumbakalo mwe koshilengena. Niko ajuliza ule garso wa kiana wa vile. Iko valavala makoti kujua anavala kumbali mubisa mweko. Brother aliumwa sana, Mungu amnusurishe, alimnurusisha, alimnurusisha na magonjwa yake. Mungu amsaidie sana. Wetu mwana ule akonda manga sana. Tatuki ili
Sawa. Swali la kizushi. Katika watu ambao watatajwa kwenda motoni, ukitajwa utakuwa umekosea wapi?
Watu wakwenda wapi?
Yaani watu wanaotakiwa kwenda motoni na wewe umetajwa, unadhani utakuwa ulikosea wapi kwenye maisha yako ya duniani?
Moto wa dunia wa jehanamu.
Kuzimu.
Abra sho oya o. Ataka batanifunga makamba. Sho oya. Bora kwanza motoni nitafuata kunini? Mimi kwanza kula kwa kijina yangu. Ule moya bale na mali mambo mena ule. Mimi motoni sitaenda na jehanamu sitaenda kwa sababu mimi niko wangu waswaga. Sina kibaya na mtu bimadamu wote wa duniani. Lakini akitokea mtu akisema se ubunge wabangwa mabangu mia kuzimu. Sho oya. Mwana mbonja kila hanu bini. Si hendi motoni. Na huu mwaka nitajitahidi sana nianze kanisa.
Plani yako ni ipi kati ya kumiliki nyumba au gari? Unaanza na kipi?
Mimi naanza na gari.
Kwa nini gari kwanza?
Gari juu ya kudoda doda. Gari juu ya kudoda. Hivi naona gisi ule mke wa PDD Diamond gisi iko na ile yake. Iko abadilisha magari hapa na hapa, hapa na hapa. Ile show yenga nutango yenga nitango pata ntukali. Kisha niko natembea tembea pale kwa ile kiwanja ya WCB. Mangu pika pika misele yale mama nyinyi nge nakula wa wana.
Sawa, tulisikia mmemsema sana Bernard kwenye wimbo wake ule wa mwaka jana. Kwa nini? Yaani mbona kama iliwagusa sana hii?
Na mpaka hivi watu ingaliki natubebya sana. Juu iko natuma sana juu ye Bernard alimba mzuri. Lakini halikokosea ni kuachia huu wimbo wakati wa mafete. Ulimumona? Alo ete wito matulo wimbo to tenda ni puffs. Nyaka wa mwaka wa hula. Ule ulikuwa ni mkosi wa mwaka. Kwa sababu ule dogo hawezi kuja kupost ule wimbo wakati watu wanataka kwenda kula mafete. Hata wazee wazima walikwazika. Japokuwa aliimba mzuri sawa, anaimba kwamba kuna watu wanatuma hela huko zinaliwa huko Afrika. Sawa, hajakosea, lakini sasa kwenye kuachia, akuangalia tarehe za kuachia. Mpaka ule mwana bali hiba endana na badogozu. Ele mieko ya babernai iya endana na dogozu heni. Ili bele nayo sikio ya manga cha kuma kuma ili lintobe ni ili Berna. Mimi mpaka hivi ule wimbo sitakaki kusikia.
Mimi nilichukiaka na lote siki utaki kwanza ula petiko bati jiko mbani. Na lwibula kata wale rose umbu ngu wahawe. Ndio vile.
Sawa bana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Samaki lakini pia mashabiki wa Kasako kwa ujumla.
Neno moja kwa ajili ya mashabiki. Napenda kwenye comment tukutanane. Muniambie kati ya machungu ya kupigia na ile machungu ya wazazi wanasikia ya wapi ndio machungu ya kweli, ili tujue. Hii twini ile muruke chini manga machungu ya kupiga na machungu ya wazazi ya wapi ndio machungu ya kweli. Kwa hiyo tukutanane kwenye comment. Usisahau kusubscribe account yetu na channel yetu hii ya Kasako TV. Na pia vile vile nipende kuwashukuru wapenzi watazamaji,
Watazamaji.
Wapenzi watangamazaji, watazamaji wa TV yetu ya Kasako TV kwamba siku zote wanasemaka kwamba mkuki mchungu kwa binadamu ni nguruwe. Kwa hiyo usicheke mto kavuka mamba. Eto nile motaki tendele ni niko leo tena niko mpaka baadaye. Mimi ni kwa ajili yenu. Sisi bila mwemwe sio kitu. Kwa hiyo nawapenda leo, kesho mpaka baadaye. Na mimi kwenye channel yangu ya TikTok, ya TikTok naitwa Echiba Samaki. Andika vile utanipata muda wowote.
Yes bana, namaliza namna hiyo na Pasta wa Maswaga. Tulikuwa hapa tunapiga story, tunatamba, tuna enjoy kama hivi. Bana, usikose kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter, Thread pamoja na TikTok, Kasako KTS. Nyuma ya kamera kasimama mwamba mmoja anaitwa Nay Black Beauty akishirikiana na Sele. Mimi naitwa Raston Fuji, mme wenu. Goodbye.
Kasako TV, we make it happen.